Muda wa miezi miwili iliyopita, wakazi wa Mombasa na watalii wamekuwa wakikabiliwa na harufu mbaya inayotoka kwa mfumo wa maji taka ulioharibika tena katikati mwa jiji. Sehemu mbaya zaidi ni soko la Marikiti ambapo wafanyabiashara wanalazimika kufanya kazi huku wakikanyaga maji taka na kuzua hofu ya mkurupuko wa maradhi, anaarifu Fatma Bugu.
Yamkini lisilobudi hubidi. Wafanyabiashara hawa hawana pa kwenda, ndiposa imewalazimu kuuza vyakula na nguo bila kujali athari kwa afya zao, ila kwa sasa tuzibe mapua.
Yaani harufu imejaa sokoni tele, customer wanunui na amani, hakukaliki.
Na kama halitoshughulikiwa litakuwa zaidi ya hivi. Manake kama unavyosema bwana, Old Town ilikuwa kwa nuka smini vilua. Hivi sasa ukipita ukasikia tu roho tope za harufu za
Hali hii imetajwa kuwa tishio kwa utalii ikizingatiwa kuwa ni Mombasa ndiyo kitovu.
kila mahali ni watu wanashika pua na wananung'unika. Sure. Ni aibu, si aibu kwa kaunti peke yake, ni aibu paka kwetu sisi.
But we also need to advise the people who are wanafanya hiyo kichinjio wasimwage takataka yao katika pale katika ile mabomba ya maji.
Katika mtaa wa Mtopanga, eneo la makazi pia linakabiliwa na tatizo lilo hilo. Mama Fatuma Karisa ni muuza samaki kando ya maji haya machafu kwa zaidi ya miaka 2.
Wateja wangu wakija warudi, kwa sababu wasema ni pachafu.
Wakazi wanasema usiku huwa mrefu mno wakipambana na harufu kali, watoto nao wakisumbuliwa na ugonjwa wa kuendesha kutokana na maji taka hayo.
Utaviona vitoto vidogo vinachezea maji machafu haya. Tunaomba mtolee jamani serikali.
Unalala inakuwa shida. Haya, kama ni watoto unapata watoto wanaharisha tu kwa sababu hii sewage ina affect. Mimi personally kusema kweli, hadi nafikiria kuhama huu mtaa.
Kwa baadhi, tatizo hili limechangiwa na wananchi wenyewe, ila pia kidole cha lawama kimenyoshewa serikali ya kaunti.
Discipline ya usafi hakuna, hakuna, watu hawaogopi. Hata takataka wanatupa tu.
There was some blockages in town. I realized that there was a blockage, a big blockage at the Konza Mosque, which we called the service provider, which is Boasco. It came with the technical team and they started repairs.
Ile miundo msingi ambayo ilikuwa imewekwa 1920s haikuwa ime take consideration ya ile population ambayo iko saizi. Kwa hivyo tunaangalia katika how can we break down the sanitation value chain.
Na licha ya kwamba ujenzi huu wa bomba la maji taka unapoendelea, wakazi wanasema kwamba serikali ya kaunti inapaswa kukaza kamba zaidi, kwani tatizo hili limekuwepo kwa miaka na mikaka bila suluhu yoyote. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.